Wamekaa zao pale, akaja na mtu mwingine ambaye ndo mara ya kwanza kumuona, ni mama mtu mzima,
Mm. Mhm.
lakini ni mweupe kama yani ni kama Mwarabu koko tuseme.
Mhm.
Akaja naye pale. Alivyokuja sasa, yule Shadi alikuwa ameshika kile kimbao nilichokuambia toka siku ya kwanza mimi nilivyokaa mbele yake, alikuwa ameshika kimbao akaniwekea picha, umeona, akaniwekea vidude, akaniambia chagua.
Mm.
Nilivyochagua tukaanza kuambizana, nikachomwa kwenye kidole, nikatia saini pale hivyo. Akaja na vile vitu akamwambia yule mwanangu, unakubali kitu kimoja, haiza uwe kafara au uwe mfaraka, kafara au mfaraka, mfaraka mtu wa kafara au kafara mwenyewe.
Mm.
Akauliza ndo maana yake nini? Akaambiwa aidha wewe ujiunge na sisi au hapa leo wewe hauondoki.
Yaani wenyewe wazee wa kazi wamejikusanya hapo, babu babu Mkomoro, Shadia.
Au wamekuja, yupo ule mzee Mkomoro, yupo Shadia na mama mwingine sasa.
Eh.
Lakini mama mimi kule nilishawahi kumuona, kama nilimuona juu juu kwenye wale watu ambao walikuwa wanaingizwa kwenye vyumba tofauti tofauti na wale wenzangu, kuna kwenye kwa jisana mwingine anakuambia mimi nilikutana na mama yupo hivi yupo hivi. Kwa hiyo mimi alivyotokeza mbele yangu nikawa na idea naye kupitia simulizi.
Okay. Ko jeshi zima likuwa limejikusanya pale likimtaka kijana wako either akubali kuuliwa au ajiunge na wao.
Basi Ehe, bwana mwanangu akanifanyia maamuzi ya kiume, akasema mimi nakubali kujiunga.
Mhm.
Akatandikiwa picha,
Ah?
akatandikiwa picha kama vile vile nilivyotandikiwa mie, achague hizo tatu, kapiga ya kwanza, ya pili, ya tatu,
Mm. Mhm.
kabonyezwa kwenye kadonolewa kwenye kidole, kawekwa chale. Umeona,
Hii ya leo uchawi unafanywa nyumbani.
unafanywa nyumbani, sio kule. Wakasema mna jakuzi humu ndani, tukasema lipo, likajazwa maji, ile tabu lile la kuogea likajazwa maji.
Mhm. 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 Mhm.
Umeona, lilipojazwa maji pale, yale maji yote akaondolewa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Akaulizwa yule mwanaume, unaweza ukapaziba hayo maji, hicho tunachokifanya sasa hivi kisifanyeje, kisitoke? Yaani kama unajua maji ukiyaweka nini yanazidi kutoka upovu, usipoyafunga yanafanyaje, yanatoka.
Mhm. Mhm.
Nakumbuka mle ndani hamna control ya umeme, maana yake vitu vingi havifanyi kazi kama inavyofanyaje, inavyotakiwa.
Nakutakia.
Shanielewa eh?
Mhm.
Basi lile likabaki lipo safi kabisa, halina kitu chochote.
Mhm.
Umeona?
Mhm.
Yule mzee akawa amesema anakuja, yule mzee wa kila siku sasa, yule mzee wa Iringa
Babu yule.
akasema anakuja. Aliposema anakuja akaondoka na Shadia.
Mhm.
Yaani kitendo cha pu pu fumba fumbua hawapo.
Mhm.
Umeona, wakaja ghafla, wapo na watu wamewashika kwenye duara kama watu sita hivi,
Mhm.
lakini hao watu walivyokuwa wanaonekana sio mazingira ya duniani kwetu,
Mhm.
yaani kama watu ambao wanawamiliki huko,
Wakoje sasa mpaka waonekane sio watu wa kawaida?
yaani ni watu ambao kama wale ambao unakumbuka sio nilikwambia kwamba tulichovywa kwenye sehemu kama kisima, alafu kwenye kuchovywa kule kuna wengine wanarudi, wengine hawarudi.
Mm. Ya, kama mnabatizwa.
Kama tunabatizwa. Sasa na mimi nilivyoona wale watu ni kama ambao niliishi kukutana nao kule wakapotea, yaani zile sura zao ni kama za watu ambao walishafanyaje, walishapoteaga kile kipindi cha mwanzoni kabisa mimi kwenda kule.
Mm.
Kwa hiyo kuna vitu ukikiona hata kama ulikiona mwaka juzi, mwaka jana, unapozidi kukiangalia kuna akili na kukumbusha kwamba hichi kitu hichi nilivyokuja kuona wale wametobolewa kwenye shingo, ile damu iliyokuwa inatoka, damu inatoka kwa kasi kwenye shingo, imeinamishwa kule kwenye tabu, mpaka lile tabu lilijaa damu.
Mhm. Mm. Mhm.
Tupo mle ndani kiasi kwamba TANESCO amekimbizana, ni taharuki, mlango ule kaufunga, nobody in nobody out, swala linafanyikia ndani.
Mhm.
Ilikuwa kama saa 7 saa 8, mpaka lile dude likatosha damu ambayo ukimweka mtu unaweza ukamchovya, halikujaa in such.
Mm.
Alafu watu kila anayetobolewa akinamishwa pale anatoweka, kila akinamishwa pale anatoweka.
Mhm.
Baadaye yule mtoto akaambiwa ingia, sema, si unajua pale kuna mawili, aidha mtu akatokomea kabisa au akarudi.
Mm. Mhm.
Shamfahamu eh?
Mm.
Akaambiwa bana, ingia pale. Alivyoingia mimi nikawa namuangalia kama cha mwisho mwisho, kwa sababu najiuliza huyu atatoka au hatotoka pale, panakuwa pana mawili, aidha uzame uonekane au uzame usionekane tena maisha yako.
Mm. Mhm. Na vile walishaanza kumtamani tangu mwanzo.
Na kwa hiyo mimi nikawa nafikiria hawa sio wakamfanyia mwanangu bypass hawa, wakamtafutia sababu.
Mm. Mhm.
Mara nyingine ananipa matumaini, atamake it, atamake it, mtoto ana roho, atamake it, atatoka. Yaani yale maji yalikuwa sio mengi kama sisi tuliodumbukiza, yale tuliodumbukiza kabisa mpaka ukopo yapo kabisa yamekaribia kwenye koo. Kiasi kwamba mtu akikuinamisha tu hivi lazima kichwa kiingie. Ile damu ilikuwepo ni ndogo. Akaanza kufuatisha. Sasa yeye alipigwa ile live na yule mama. Sisi walituweka kina Shadia wale. Yeye alipigwa live na yule mama. Shamfahamu, kasomeshwa, kasomeshwa, sema hivi, sema hivi, sema hivi, sema hivi, kashikwa kwenye kichwa, kadumbukizwa papu. Na hapo mimi nawaza mkono unarudi na mtu au unarudi au na mtu. Ile kupekwa papu kurudishwa huyu hapa. Roho yangu ikafanya ah. Unaelewa? Mpaka kwenye roho yangu nikajikuta nimesema alhamdulillah. Nilivyosema alhamdulillah, yule mkomoro alifanya kwa ishara, alinirusha kule kwenye ukuta. Mpaka ile meza ambayo sisi tunawekea vidude dude, tunaweka tuna smell flowers zile za mezani ilivunjika. Akanambia wewe ushi kumuona mtu anaenda kwa mganga, mganga akafanya kitu akasema Yesu wangu, ushi kumuona huyo mtu? Akaniambia ukome usirudie. Nikasema sawa, haina shida. Lakini mtoto akawa kafanyaje? Hajapotea.
Alipona.
Akawa tayari kashatoka pale kimasomaso, yuko sawa. Turudi sasa kwenye picha zile ambazo alichagua. Kachagua picha tatu. Nakumbuka mimi nilichagua picha tatu ambayo nitatoa ya kwanza nitatoa kafara ya damu ya mnyama. Ya pili nitatoa kafara ya mtu yoyote. Ya tatu nitatoa kafara ya mama, picha nilizochagua pale. Kwa hiyo sasa pale sasa ikakuta tena kwenye kizangazanga tena pale. Mtoto anakuja kubinua kwenye picha zake ukute na mimi nimo sasa kanichagua ukute. Kwa hiyo tena pale tupo roho juu.
Kwa sababu kinachoendelea wewe unafahamu.
Kwamba kinachoendelea pale tunakuwa umewekewa watu ambayo haubishi, haikopeshwi, lazima ufanye. Alivyotoa ya kwanza akatoa ya moto. Maana yake akatoa kafara yote ambayo atamtoa mtu yote kafara kupitia ajali ya moto, mtu awe ameungua, mtu awe amefanyaje. Kufunua picha ya pili kamtoa mdogo wake ule wa kike. Ambaye yule mwanangu ambaye mimi nimemlea toka pake alivyofariki. Kafunua picha ya nne bibi yake, picha ya tatu bibi yake. Maana yake pale katoa moto moja, katoa yule mdogo wake wa kike na mwingine bibi yake wa Mwanza tulikuwa anaishi naye mie.
Mama yako mkwe.
Mamangu mkwe. Nikasema mama mkwe hapo unyama.
Marehemu.
Ehe. Nikasema hapa kwenye swala la kwenye hili swala la nini? Kwenye hili swala la mama mkwe hapa ina shida, huyu binti mimi roho inaniuma. Mwenyewe kwa excited kweli, kamaliza form 6 anajiandaa kwenda chuo. Roho inaniuma, mimi sijisikie vizuri. Kwa hiyo pale sasa tumeshamaliza plan A kama nilivyokuambia kwamba wale hutoki na matatizo hayaishi. Hata ujaribu kutumia nguvu kiasi gani kusema utayamaliza yale matatizo, hayamaliziki. Hayaishi. Yaani kama ulivyojichanganya siku ya kwanza ukaenda pale mkaanza kufanya hayo mambo, ndio maisha yako yote itakuwa ni mikiki mikiki. Mikiki mikiki itakuwa inakuandama. Lakini mimi naona kama lile balaa nimelitaka mimi mpaka mtoto kuingizwa kule, mara binti yangu kama vile mimi ninavyokuwa namwazia chuo, hata usoma Dar es Salaam, hata usoma Zanzibar, iwe isiwe, naenda kumsomesha chuo nje tena, ndio washaanza kumtaka. Kibarabara kikaanzia pale. Ile tu kufika pale na zile picha kutokea, yule Mkomoro akaniambia hujapenda. Na najua tena utatia makeke. Yule mwenyewe alipotoa picha mdogo wake kaanza kulia. Nikamwambia mwanangu, hebu nikamtuliza vile, nikamwambia mkoja waondoke, alafu sisi tutajua tunafanya. Yule Mkomoro si anasikia, akawa anacheka. Sielewa kwamba baada ya pale sasa tujue mimi na mwanangu tunaenda kutafuta msaada vipi? Tunafanyaje ile bebe ile swali isitokee kama ambavyo lilitokea.